Inonga Baka, mwamuzi asema ni foul.
Ambaye alinyanyua mguu. Willy Onana amecheza kuhatarisha salama wa mchezaji mwenzie,
Aaron Katebe anaelekeza cheze na kapteni wake Faustin Bakodila. Che Fondoh Malone, wanasema ukuta wa Yeriko hapa Tanzania unaweza ukamwita electrical fence, ule ukuta wa umeme ukigusa unanasa tu. Che Fondoh Malone,
alicheza na akili ya mshambuliaji, aliweza kutan na mpira akafanyiwa foul
Mohamed Hussein Onana, Saido Ntibazonkiza anamwekea Somba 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 Onana Onana! Saido anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield, anachapa fimbo fimbo bakora Power Dynamos, jezi namba 6 ndo ile namba 6 iliyo trend ama vipi? Wananchi nao wanashangilia kwamba ukishindwa kushindana naye basi jiunge naye. Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya viungo bora kabisa kwa amecheza soka barani Afrika kwa kiwango bora kabisa. Willard Mwanza anashangaa huyo ni nani? Try again, anafurahia jambo. Hakika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, dakika zikisalia takribani 15, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Tazama ilivyoanza, kama wataka alikwenda juu, midfield teacher MT Fabrice Ngoma anaweka kambani, golikipa amekwenda kujaribu kucheza mpira ule. Nyonga ni muhimu zaidi pale, bila shaka Ayubu Injo.
katika cross ambayo inamkuta MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, free header inampa chance ya kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi katika space nzuri ambayo alisimama. Ilikuwa rahisi kwake kuweza kuwa na mpira ambao kwa Saido Ntibazonkiza.